Akatusaidia, akatuletea msingi na amani ambayo ilikuwa Kenya yetu. Ya tatu, ningependa uombee familia ya immediate former president wetu Uhuru Kenyatta. Nataka umuombee sababu wakati wake Mheshimiwa Mwai Kibaki, samahani. Mheshimiwa Mwai Kibaki wakati wake alileta free primary education. Tunamkumbuka Mheshimiwa Mwai Kibaki, hii Thika Super Highway yeye ndio alileta. Tunamkumbuka Mheshimiwa Mwai Kibaki kwa kustabilize economy yetu. Mwishowe tungependa uombee Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakati wake tumeona Nairobi Super Highway, tumeona SGR, tumeona Mau Mau Roads. Lakini sasa huyu Kasongo tutamkumbuka kwa nini? Huyu tutamkumbuka kwa nini? Iko barabara ameunda kweli? Kila rais ako na legacy yake. We want to challenge William Ruto. This is your third year in power. Wewe unafanya nini? Kazi yako ni kuenda kulaunch bed sitters. Sasa rais mzima ati unaenda kulaunch bed sitter, unapiga picha na mtoto kwa nyumba. So mimi ningependa kuomba tafadhali utuombee. Mwisho kabisa ni kualika our second deputy president, the truthful man, Mheshimiwa Rigathi Gachagua aje atuombee. Thank you so much.
Asante, thank you. Thank you. Please sit down. Tafadhali tuketi. Moderator wetu Reverend Gichuhi and the CAC session, our elders, deacons, deaconesses, group leaders, Wakristo wote wa Mwiki Parish, viongozi wetu hamjambo. God is good and all the time. Munisalimie kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mchungaji wetu, asante sana kwa neno na kutukaribisha hapa katika ibada ya Jumapili. Tulikuwa hapa miezi iliyopita na tukasema tutarudi kusaidiana na washirika katika kazi ya ujenzi wa nyumba hili la Bwana ambalo ni nyumba kubwa, na mumepitia bidii, mumetia bidii, na nilipoona pale district wanatoa, kwa sababu mimi hutembea makanisa mengi yetu ya PCEA, andũ a district ndamu ina nĩ kĩara, nimeona 30,000, 20,000, 200,000, 5,000. Hey, tumejifundisha kama watu ya PCEA. I have seen the effort ya members wa kanisa hili, na ndio tumekuja na hao viongozi pia, na sisi tuongeze nyinyi kidogo, tutembee hii safari pamoja. Hata kama haiwezi isha mara moja, tutatembea hii safari mpaka ifanye nini? Sisi kazi yetu tukiwa Wakristo na wale ambayo wanaabudu Mwenyezi Mungu ni kushirikiana na Wakristo kujenga nyumba safi na nyumba nzuri la Bwana, na ndio tumekuja leo. Na hatuelewi ni kwa nini wengine wanatutumia watu ya kutushambulia, na tumekuja kufanya kazi ya Bwana. And mimi sitaki niseme mambo mengi kwa sababu nitazungumza kesho jioni. Takuwa na interview kesho, niko na maneno tomorrow. Nitaangalia vile maneno iko, vile Kenya naenda.